AM Online TV.
Akisoma vipaumbele vya mpango wa bajeti hiyo kwa mwaka wa fedha 2024/2025, afisa mipango halmashauri ya wilaya ya Kisarawe DEOGRATIUS LUKUMANYA amesema bajeti hiyo itakuwa chachu kutekeleza miradi mbalimbali katika kuwaletea wananchi maendeleo.
Niombe baraza lako tukufu liidhinishe bajeti ya halmashauri ya wilaya ya Kisarawe kwa mwaka wa fedha 2024/2025 kiasi cha shilingi bilioni 41 milioni 28 578 elfu ili kikao chako kiweze kujadili na hata mwisho sasa kiweze kuidhinisha bajeti hii na kuwasilisha Wizara ya Fedha kwa hatua za utekelezaji.
Wakizungumza wakati wa kupitisha bajeti hiyo, madiwani wamesema vipaumbele vilivyoainishwa na wataalamu vimezingatia uhitaji wa utoaji huduma za kijamii.
Vituo vya afya. Najua itaendelea kumaliza zile shida za mama na mtoto, lakini hasa ukamilishaji ya yale majengo. Mimi ninasema huko tunakokwenda ambulance zitakuwa hazina kazi, kwa sababu kila kituo cha afya kinafanya kazi yake ipasavyo.
Kwa sababu bajeti hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, wataalamu wamechakata, imegusa maeneo maalum na changamoto na kero za wananchi wetu. Nilikuwa na shauri si wananchi tu na kero zao, lakini pia imegusa wafanyakazi wa halmashauri. Kuna stahiki zingine zilikuwa haziwekwi, lakini safari hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, zimewekwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii bajeti haijawahi kutokea miaka yote tangu mimi niwe.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kisarawe ZUBEIR KIZWEZWE pamoja na mkurugenzi wa halmashauri BEATRICE DOMINIC wamesema bajeti hiyo ina umuhimu mkubwa, hivyo wanachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kila mmoja anatekeleza majukumu yake ipasavyo ili bajeti iliyopitishwa ifanye kazi iliyokusudiwa.
Zile fedha ziende zikafanye kazi na matokeo yaonekane. Sote jukumu letu ni kumsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha wananchi wanakaa kwa ustawi wa jamii kabisa, kila kitu kimetulia, mambo yanakwenda. Hata wakuu wetu ambao wanashughulika na mambo mengine haya na wao wana relax, vitambi vinatoka, tunakwenda sambamba. Lakini umeona kuna sehemu kuna hiki, why kwenye mamlaka zungumza, rekebisha.
Halmashauri hii haiwezi kuwa na raha kama mapato ya ndani hatutakazana na kuchangamka na kushirikiana kuyakusanya. Naamini wajumbe wote wameona kwenye kamati zao maeneo tunayopendekeza kwenda kuyafanyia kazi, ili bajeti tutakayopitisha leo isiwe mapambo tu kwenye kabrasha hili, bali izae matunda na hatimaye tuweze kutoa huduma bora kwa wananchi wanaotuzunguka.
AM Online TV.